Ehe. Bora hata nimekutana na wewe mzee, kwa sababu huu mguu unavyouona nilikuwa napita kila eneo la dalali na kuangalia, kwa sababu we kumbe dalali ni mpumbavu eh?
Mimi mpumbavu.
Nasema mpumbavu kwa sababu haiwezekani wewe kila njia zangu ninazopita wewe unapita. Kila njia zangu ninazopita kulia boy sio dalali kazini kapita. Oya, kwani unanitafutia nini mimi?
Yaani mimi napita kwenye njia zako kivipi yani?
Ah, wewe hujui mimi tunafanya kazi gani?
Napitaje? Madalali.
Sasa kama madalali, kwa nini mimi wateja wangu wewe unawachukua unaenda unawaonesha nyumba afu sio chumba, wewe unawadhulumu hela unachukua unapotea?
Ya, sawa, haina shida, wewe usipatikane hivyo hivyo.
Mpemba.
Ah.
Mpemba. Mpemba. Oa, hamna kuyumba, hamna kuzikua mali hapa. Mali hapa. Mali hapa muoni wangu.
Hala?
Maisha kiaunda, maisha kweli.
Eh.
Oh, mimi sichekeshi kabisa, mingi wanatafuta hela, sitaki ng'ong'oro. Sitaki ng'ong'oro. Oh, mali hapa mpya angalia, thaminisha kabisa mali ya kiaunda. Gedu sio zangu nipite kushoto. Unaanza mambo yako.
Tulia basi.
Mtulie vipi wakati nimekutia mali?
Tulia, mke wangu atasikia. Wewe umejua kama mimi na shida ya godoro mzee. Tulia, shilingi ngapi hiyo mali?
Ndiye jiwe hapo kwenyewe. Ndiye jiwe mwanangu. Ndiye jiwe mwanangu mapema. Wapi sasa? Mpemba usiniletee maisha hayo bwana, nitakupiga mitama. Siku leo sasa mara hivi mara hivi nini sasa?
Tulia, ndio godoro mimi nakaa nalo. Beba tu, beba tu, hela.
Heshima.
Beba.
Dalali kazini.
Sasa hebu fikiria. Mteja anakuja anataka chumba cha shilingi 50,000. Chumba ni choo na ndani. Hebu hiyo chumba choo ndani shilingi 50,000, nani anaweza katoa hiyo? Eti nani akatoa hiyo hela?
Aha. Sasa kama mteja amesema chumba shilingi 50,000 na wewe unaona kabisa kwamba hii pesa haiendani na hii chumba, kwa nini usiachane nayo ukaondoka?
Na watoto wanasoma na mimi pia na chumba nalipia. Mke wangu naye pia kama kawaida anatakiwa apendeze na ataje hela.
Aha. Sasa sikia nikwambie mzee. Unapofika huko tutamanuana. Kwa sababu mimi mwenyewe nina familia hivyo hivyo mzee wangu. Nina familia hivyo hivyo inanitegemea. Yaani maisha ninayoishi mimi nayajua mimi na Mungu wangu. Mzee, tusiingiliane kwenye njia.
Wewe unaamua nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unataka kitu gani?
Wewe unasemaje?
Unajua sometimes mtu anapoongea sauti ya chini usimwone boya. Sawa? Wewe amua, unataka kuamua.
Ah, wewe ogopi vazi hili?
Amua. Vazi gani?
Hili.
Na kutwanga mimi.
Unatwanga? Unaweza unitwanga?
Nishike uje uone. Unajua mimi sometimes wewe
Atua.
Dalali kazini.
Sasa sikia. Mimi najua mwanangu godoro kali. Kali. Lakini sijaelewa nini maana ya jiwe, basi nieleweshe. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Ile godoro mwanangu nina shida nalo kichizi. Au sio? Nina mchepuko wangu mwanangu mkali, peace kali. Nataka nikaipelekee ile godoro.
Mbona mshamba? Wangu mimi kajua hii mali mwanangu unampelekea nani mama mtu ndani mtaani? Hii unampelekea mchepuko? Hapo kwenye shanti gizabu. Sikia zangu elekeza. Nigie jiwe na nusu. Shapandisha dawa hapo kwenyewe.
Sasa mimi unanichanganya unaponiambia jiwe na nusu. Wewe niambie jiwe ni maana yake ni nini? Niambie ukweli, nijue. Basi poa, 15,000, 15,000 basi.
Wewe mshamba nini mwanangu? Kumbe babu eh. Wewe Mpemba, wewe usinitibue ujue. Usinitibue kabisa, maisha kiunda maisha kweli. Wewe nitakupiga mitama mtelezo muda si mrefu. Muda si mrefu wangu usinichanganye. Wewe godoro 15,000 hili. Wewe unaona mali 15,000 hii. Wewe mimi naondoka huko najua kabisa nakuja kumuuzia mali mtu mwenye akili timamu mwanangu na midevu yako hiyo. Kumbe nakuja kuuzia mshamba mwanangu mali yangu juu. Oh, anigee 150,000. Usiniteme mpaka shamba, nitakupasua.
Wewe
Dalali, nitakufumua.
nini kitu gani? Nifumue.
Nitakurukia kichwa.
Najua sometimes maisha maswala ya ajabu unajua. Wewe takugusa.
Au vipi?
Nakwambia tu ukweli.
Nikubadilishie style
Mbadilishie style, style gani unapiga wewe?
ya Kichina.
Ah. Unataka eh? Hii hapa hii.
Hiyo inaitwaje?
Hii hapa nafunua kidevu natoa meno.
Au vipi? Unaona hii?
Kitu gani hicho?
Hiyo taekwondo hiyo.
Taekwondo.
Nikipiga live wewe una bahati leo Jumaa enda msikitini, ningekumanua wewe.
Nini hiyo? Tungenimanua. Sikiliza nikwambie, mimi waga sitishwagi na maboya.
Na kwenye njia zako napita na unifanyi chochote.
Mibaya. Mibaya.
Baya.
Mibaya.
Baya.
Mibaya.
Nigusa. Nigusa uje uone. Nigusa. Au vipi? Nigusa.
Barida.
Nigusa.
Barida fresh. Leo umekuta mashetani yangu yako mbali.
Kwani
Ungekuwa mashetani yangu yako karibu na kuambia dalali yaani ningekumanua leo wewe, ningekumanua mpaka mkeo angekusahau. Niache niende na mambo yangu. Na utulivu na amani, sitaki shida na mtu. Sawa?
Haina shida.
Usipite kwenye njia zangu.
Tusitaki tena mambo ya ajabu.
Nitakuloga.
Unataka kumroga nani?
Nimemaliza.
Sikiliza basi nani?
Unasemaje?
Sasa hapo kwenye masuala ya kurogana nani mdalali, sisi wote ni wana, usiguse nafsi ya mtu.
Sio nafsi ya mtu, tatizo lako wewe kulia boy, unapita sehemu zangu na mimi nishakwambia mimi nina familia na unajua kabisa sisi madalali tuna wake zaidi ya 6, tuna michepuko kila nyumba. Sasa wewe unapopita unaharibu.
Kama unajua kwamba madalali kila nyumba tunaacha mboga, kwa nini mimi unashindaje mimi kuniacha mwanao niende kuwapiga watu?
Nimemaliza mzee, usipite kwenye njia zangu.
Haina shida.
Kwa hiyo
Haina shida. Kaka, hiyo masuala ya kurogana acha, Mungu hapendi kaka.
niache bwana.
Huyu anaweza kaniroga. Maki mtu akishaanza kuongea masuala kama haya anaweza kakuroga ukashangaa nyumba uzione. Ukifika kwenye nyumba unaona bahari. Hela huli. Utakula wapi? Hata mimi mwenyewe ni mtambo. Zanzibar naenda kumpiga, naenda kummanua. Kama alivyosema huko.
Lakini nusu hili. Ah, wewe umerogwa nini? Ile yenyewe kushangaa umeiba hii. Hii umeiba hii. Hii umeiba. Nikikutana shangaa lina lebo ile, ligeuze geuze, ligeuze geuze nione. Halina lebo hilo.
Mimi mwizi.
Ah, basi.
Mimi mwizi mshamba.
Ah, basi, basi.
Shoga yangu, vipi mbona hey usiku?
Yaani shoga yangu, yaani nimechanganyikiwa hapa hata sijui nikwambieje.
Kuna nini tena?
Yaani shoga yangu, katika kuhangaika hangaika kwangu kuna kila nilikipata. Hasa kutembea tembea nikakutana na bwana wako.
Bwanangu mimi?
Ndiyo. Bwana wako huyo dalali. Kaiba kigodoro winji winji. Anakiuza. Mimi tena na hela yangu, oh mimi nauza godoro, tukakubaliana pale kaniuzia kile kigodoro. Nimebeba kile kigodoro, mwenzangu napiga hatua mbili tatu, nimekabwa. Kigodoro kile kimebebwa. Sasa hapa ninachowaza shoga yangu. Sijui bwanako kanichezea mchezo, kigodoro niuzie kije kiibiwe, sijui vipi yani apata sielewi.
Hebu ngoja kwanza. Kwani unataka kuniambia mimi mume wangu siku hizi amekuwa yani ni mtu wa kuuza magodoro sio dalali tena?
Mimi ndo nakwambia bwana wako ndo kaniuzia ile godoro ambao mimi nimeibiwa. Lakini sawa, sikiza shoga yangu. Mambo sio mengi sana. Maana unaona unielewi. Bwana wako hujui kama hujui mgaigai sawa. Mimi nina mambo. Na jambo lolote hapa jambo moja. Wewe nakujua shoga yangu una mambo ya. Kwa hiyo mimi niko naomba namba ya huyo mganga wako.
Wewe tena na waganga. Yaani kigodoro tu kidogo kupolo ushafikiria mganga.
Mimi shoga yangu nitafanyaje? Unafikiri hela yangu itaenda kibure bure? Mwenzangu hela yangu nimepata shida, alafu uje kirahisi rahisi. Haiwezekani. Kwa naomba tu hiyo namba ya huyo mganga na mwingine niachie mimi.
Mambo dalali.
Usinilegezee sauti bana, nenda kwenye point.
Tuachane na ila dalali, kiukweli wewe ni sana. Okay, mimi nimekupigia simu nilikuwa nahitaji chumba. Nina uhitaji sana wa chumba cha maximum bei 30,000. Kama ninaweza kupata itakuwa vizuri.
Alafu wewe nikikutazama tu kisura chako kinavyoonyesha, wewe ni wale wanawake wa kimboka ambao wakipanga mmoja akipanga chumba kimoja wanakaa 30, yani wanakuja utaona huyu kaja na poda, huyu sio kaja na kibegi kaeka kwenye siku na nini. Wewe sikiliza nikwambie, kama unataka chumba nyooka. Unataka chumba cha bei gani? Na usije na wenzako na wajua.
Nataka chumba cha 30,000 bwana. Hebu usiwe mkati, alafu kumbuka unaongea na mdada.
Jamani, chumba cha 30,000 na weupe huo. Ina maana wewe mshikaji wangu kwa siku wewe unaishi na buku, si ndio? Kwa sababu kama chumba unalipa 30,000 kwa mwezi, maana yake kwa siku ni buku ni 1,000. Jamani, una haya kijuso wewe.
Basi tunasikia posta kabisa kule kwa yule sanamu.
Maana kwa tumeingia kipindi hicho mabasi ni UDA. Hata sasa hivi tumeingia kipindi sasa hivi ni mwendo kasi. Sisi tumeingia UDA, mabasi ya serikali. Utaniambia nini? Kwa kule Mwananyamala palikuwa ni mapolo, walikuwa wanacheza nyani kule.
Mama nyani?
Nyani walikuwa wanacheza kule Mwananyamala.
Twende.
Ile sanamu tumeijenga sisi. Babangu ndo kaijenga ile sanamu.
Sanamu la posta.
Ile sanamu kwenye mkoba wake imebeba mahindi. Umeona? Angalia vizuri. Mimi vibaka wote wa mtaa wananijua.
Anyway, nisikutoe kwenye naniliu yako, kwenye mahesabu yako. Dalali mimi sina mbambamba, nimenyooka. Mambo yangu yamenyooka kama rula mzee. Unanielewa vizuri? Yaani mimi nigusa unase, nikikuchukua nikikupeleka pale kwenye chumba wewe uchomoki. Kwa sababu mimi naelewa, yani wewe nikikuona tu jinsi ulivyo hivyo najua kabisa wewe chumba gani kinakufaa kulingana na pesa yako. Sasa kingine, mwenye nyumba ana masharti, hataki watoto. Kama una mtoto ndugu yangu umekosa chumba, kwa sababu watoto wanachola chola ukutani. Mwenye nyumba hataki. Kingine, kama una enga na kujua mtu anahitaji chumba cha 30,000, najua enga tu ya shilingi 10,000 itamshinda. Sasa lengine, misumari. Mwenye nyumba hataki kugonga gonga misumari, kuweka juu vichupi, sijui viblauzi, sijui visidilia, hiyo mwenye nyumba hataki ndugu yangu. Kwa hiyo chonde chonde ninavyokupeleka kwenye hichi chumba unyooke, uzingatie haya masharti. Tunaelewana?
Sawa, sio mbaya, mambo mengine tutaongea baadaye. So nimeelewa kidali hicho.
Hapa vibaka wa kutosha. Wewe unataka vyumba vya shilingi 30,000? Mlango ambaye kiasi kwamba kibaka kiingia na ingia nao ndani. Hivyo. Yaani ndio hivyo tu kwa hela yako.
Sasa usalama unakuwa zero hapo tena.
Sasa si ndio utajua mwenyewe kama ukiweka, yaani hutaki kukaa na hela ndani. Hela chimbia nje.
Unasikia? Naomba na chumba kizuri kizuri yani hata unaenda ukataka vitu vyako.
Una demu.
Na demu ni naye.
Utagongewa. Mimi nakwambia tu kweli. Huu mtani nuksi.
Ni wa mkoani lakini sio unajua waona mapepo.
Na ametoka mkoani. Ni Singida ama nani?
Ametoka Tabora huko.
Tabora? Mnyamwezi? Katoka Urambo?
Chumba kizuri angalizia. Ni Mnyamwezi.
Aha, Mnyamwezi. Anania.
Sasa kama unamuulizia tena wewe.
Shtuka wewe, zauri zako. Huu mji sasa hivi kila tajiri akiangalia mtoto mkali anapita naye.
Kwa nini makini?
Kwa makini.
Oh.
Umeaga? Sisi madalali wote usituone, sisi wote wachawi.
Nimeaga nyumbani.
Nakupa hiyo taarifa kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni mwanao. Sisi wote wachawi. Njoo.
Twende bana.
Dada, nakusikiliza.
Yaani mganga, nimekuja yani hapa nina shida, ndio maana nimekuita kwanza tuzungumze. Yaani nina shida, nimekwama. Yaani mganga, mimi kuna mtu nataka ummanue kwa sababu kaniletea usela wa zamani. Yaani fanya muuni akati mwenzie muuni nilioshindikana. Sasa mimi mganga nimekuja kwako nataka ni unisaidie yule mtu umanue, yani ajutie kile kitu alichokifanya. Ndio maana nimekuja kwako mganga, ndio maana nimekuita pembeni hapa tuongee.
Tule. Usiogope. Huwa nikisikiliza matatizo ya mwanadamu yoyote, basi wafalme huja kichwani mwangu. Nimesikia shida yako. Naomba tuelekee kilingeni nikakusaidia. Naomba utangulie.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usi
Oh, dalali. Wametosha mwanangu.